Matajiri wa Azam FC na timu ya kizazi kipya Mbeya City zaoneshana kazi katika mchezo wa VPL uwanja wa Azam Complex.
Yazid Omar kwa Prince Dube. Dube!
Mzee wa kukera Bernard Morrison apeleka pointi 3 Msimbazi dhidi ya Biashara United.
Ndemla ameujaza tena ndani huku Bernard Morrison!
Uongozi Yanga wawatuliza mashabiki baada ya sare 3 mfululizo.
Watu tusende na matokeo mfukoni.
Ni Alhamisi tulivu kabisa. Karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga. Na tuanze na taarifa kuhusiana na matajiri wa Chamazi Azam FC wameikabili Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umemalizika muda mfupi uliopita katika uwanja wa Azam Complex. Matokeo ya mchezo huo ni kwamba imemalizika mechi kwa kufungana, Azam ikipata ushindi mabao mawili ikifungwa na Idi Nado, lakini bao la pili likifungwa na Prince Dube. Hali kadhalika kwa upande wa kikosi cha Mbeya City bao lao likifungwa na David Mwasa. Naam, baada ya matokeo hayo sasa tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na mshambuliaji wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club Bernard Morrison amepeleka pointi 3 muhimu mitaa ya Msimbazi baada ya kufunga goli pekee la ushindi dhidi ya Biashara United katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara. Kwa matokeo hayo leo Simba imefikisha alama 42 katika nafasi ya pili nyuma ya vinara Yanga wenye alama 46 kileleni, lakini wekundu wa Msimbazi wamezidiwa michezo miwili na Yanga. Hebu tazama namna mzee wa kukera Bernard Morrison alivyopachika bao kambani.
Ameutenga mfupi kwa Perfect Chikwende, kwa mpira moja ndani huku. Oh, wanacheza mlinda mlango madadi sana James Klaus Atuba. Ndemla ameujaza tena ndani huku Bernard Morrison! BM3 Bernard Morrison katika ardhi ya Musoma mkoani Mara anawanyanyua mashabiki wa Simba kunako uwanja wa Karume. Ni yule yule ambaye aliwafurahisha Simba katika ardhi ya Dodoma, ndio ambaye anakuja kuwafurahisha tena Simba katika ardhi ya Musoma.
Wakati huo huo, mashabiki wa soka waliohudhuria kushuhudia mchezo huo katika uwanja wa Karume mjini Musoma wamefurahishwa na kiwango kizuri kilichoonyeshwa na timu zote mbili. Agostino Mgendi kutoka huko anayo taarifa zaidi.
Dakika 90 za ufundi katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Simba kutoka kule jijini Dar es Salaam zimekamilika. Watazamaji walioingia katika uwanja huu naweza nikasema wamefurahi sana kuona burudani ambayo imeweza kuchezwa hapa na timu zote mbili, licha ya kwamba timu ya Simba imepata ushindi wa bao 1-0.
Sema kuwa kipindi cha kwanza tumefungwa dakika 45 za kwanza, nitasema ilikuwa ni mix up kidogo ya madefender wangu, lakini vijana wamecheza as my plan, wamecheza vile nilikuwa nataka wacheze na wamenifurahisha. Though mimi siangalii kufungwa, maana yake naangalia timu yangu inacheza vipi. So hiyo ndio jambo moja naangalia, ni vijana ambapo wana learn very fast, na nikisema kuwa kuna mambo mazuri yatapatikana katika timu.
Mchezo ulikuwa mzuri sana, niwapongeze pia Biashara, ni timu ambayo kiukweli imeimarika, imeleta naweza nikasema kwamba challenge kubwa kwa Simba, lakini kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi tatu muhimu ambazo zinatusababisha tuendelee kuwa katika wakati mzuri wa kutetea ubingwa, na tuna nafasi nzuri kwa sababu kila mchezo ambao unakuja mbele yetu sisi hivi sasa ni kama fainali, na kikubwa zaidi tuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu ili tuweze kutetea ubingwa.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahia, lakini kitu kimoja ambacho sisi tunapenda kukizungumza ni kwamba actually VAR ni muhimu iwe introduced hapa Tanzania katika ligi zetu, kwa sababu yako magoli ambayo yanakuwa na utata. Goli tuliofungwa sisi Biashara, watu wamejitahidi, watu wote waliweza kuona kama ni offside, lakini kwa macho ya kibinadamu hata linesman anaweza akakosea kama vile ambavyo refa anaweza akakosea. Ukiintroduce VAR maana yake ni kwamba unaweza ukafanya repetition, ukaenda ukaangalia mchezo ulivyochezwa na ukaweza ukawa na uhakika kama ilikuwa ni offside au si offside.
Na nimefurahi kuangalia burudani ambayo sijai kuona. Wanasema Simba wazee wazee na wamecheza vizuri, angalia Onyango amekuwa man of the match. Na mimi kwa kweli sijui tu Onyango ni nani yangu, ila nadhani undugu naye, maana amegonga game ya kutosha. Na ukiangalia hapo sasa, ila Biashara pia wanacheza.
Wako vizuri, wamejitahidi sawa, lakini ndio hivyo kwamba pointi tumewanyang'anya.
Biashara United Mara bado ataendelea na kampeni yake katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume tarehe 21 wakiwa wanawakaribisha Ruvu Shooting kutoka kule mkoani Pwani. Mimi ni Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Baada ya taarifa hiyo, tuangalie kuhusiana na kocha mkuu wa JKT Tanzania Abdallah Mohamed maarufu kama Barez amesema kukosa utulivu kwa wachezaji wake kumesababisha kuambulia sare dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa VPL uliochezwa leo katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Nordin Suleiman anayo taarifa zaidi.
Mchezo huu umewakutanisha maafande watupu na kupigwa kwenye uwanja wa Jamhuri ambapo ulitawaliwa na ufundi na akili nyingi licha ya uwepo wa ubabe wa hapa na pale. JKT Tanzania ingeweza kuchomoza na ushindi iwapo ingetumia nafasi za kipindi cha kwanza, kwani waliishia kugongesha mwamba mara mbili, lakini wakapata goli la uongozi mwishoni mwa kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penalty ukifungwa na Daniel Yanga.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri na sisi tulikuwa tunataka kushinda, lakini kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kama unavyoona tumefanya makosa, wenzetu wametuhukumu. Kwa hiyo si swala ambalo la kumlaumu mtu, kila mchezaji linamtokezea. Kwa hiyo mimi niseme tu vijana wamepambana kadri ya uwezo wao, na vile vile hali ya hewa kidogo, joto kali sana, uwanja kama unavyojua kali sana, pia nao limewaathiri timu zote mbili, sio kama timu moja, timu zote mbili jua limekuwa kali sana kwa siku ya leo. Lakini hata hivyo nisipongeze timu zote mbili, zimecheza uzuri. Sisi tulikuwa tunahitaji zaidi kushinda, wenzetu walikuwa wanahitaji point 3, lakini Mungu katujalia ile moja, tushukuru, sio mbaya kwetu sisi.
Kipindi cha pili kilikuwa na faida zaidi kwa Polisi Tanzania ambao walionekana wametulia na kusawazisha pia goli hilo kwa mkwaju wa penalty ukifungwa na Marcel Kaheza aliyeangushwa na mlinda mlango, ambapo coach Malale 50 akaeleza kwa nini amekosa ushindi.
Ni maana kubwa ni Mwenyezi Mungu alipanga iwe hivyo, na bila shaka leo tumejionea, tumecheza mpira mzuri japo kwa tulikuwa ni ugenini, lakini si msemaji ni wa waamuzi kusema ukweli, japo kwa nini, lakini ni wapinzani wetu walioingiza ndani ya mchezo. Unajua unapompa mtu goli ni ambapo sio dhahiri, yani bora umpe mtu goli alitafute ni kwa jasho lake, tuwe tumefahamu hili goli tumefungwa ni kwa mipango ni ya wapinzani wetu, lakini unapompa mtu goli maanake unamuingiza ndani ya mchezo, na hizi mechi muda huu sasa hivi ni ngumu.
JKT Tanzania watakuwa na nafasi ya kujiuliza kwenye mchezo wao ujao dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya utakaopigwa Februari 23, wakati Polisi Tanzania watakuwa na kibarua dhidi ya Dodoma GGFC Februari 22, michezo yote ikipigwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Nordin Selemani, Mshike Mshike Viwanjani, Dodoma.
Kwa nukta hiyo tunapata mapumziko mafupi. Tarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani, usiondoke. Naam, na sasa turejee tena katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami Omar Katanga. Baada ya kupata sare tatu mfululizo katika michezo ya VPL dhidi ya Tanzania Prisons, Mbeya City na jana Kagera Sugar, uongozi wa Yanga umewaomba mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuwa watulivu wakati huu ambapo kocha Cedric Kaze akiendelea kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza katika michezo iliyopita. Hayo yameelezwa na afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz wakati akizungumza nasi.
Kabla ya mchezo nilisisitiza kwamba mchezo wa mpira wa miguu watu tusende na matokeo mfukoni. Lakini kwa ukubwa, uwekezaji, haiba ya klabu ya Yanga haitaki kupata sare kuelekea kusaka ubingwa. Kwa hiyo hata kile kikosi kilichopangwa, watu, mashabiki, wanachama na wapenzi hawakuridhishwa na namna ambavyo lineup imepangwa. No, wengine wanakuambia kwa nini unafanya rotation, kwa nini unafanya hivi, lakini yote haya yanaanguka chini ya mwalimu na technical bench. Kwa hiyo hilo wameliona na watalifanyia kazi na kuwataka wapenzi, wanachama na mashabiki wajue kabisa kwamba hii Young Africans hii inapokea mabadiliko taratibu taratibu. Lazima tukubali kutengeneza kikosi cha ushindani hakiwezi kujiclick na kujiswitch papo hapo. Ni try and error method, anaingia huyu anakosea, anaingia huyu anakosea, mpaka mnapata cream team. Na kwa mwaka huu alhamdulillah kidogo kikosi cha ushindani kimeanza kupatikana, lakini naamini kabisa tutaendelea kuijenga timu zaidi na zaidi mpaka tupate proper cream team. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuendelea kuwa na subra, kwa sababu Mpira wa miguu is just a marathon, ni mbio, sio kwamba jana tumetoka sare ndio tumepoteza. Umenielewa? Halafu hizi mechi mpaka ambaye yuko nyuma yako ashinde ndio useme kwamba mimi nimepoteza. Kwa hiyo lazima tuangalie kile kilicho bora na kile ambacho tunaweza tukakiofa kwa mashabiki wetu, lakini pia kwa namna ambavyo tunafuatilia, tumeona mpira ni mchezo wa wazi, tumeona salamu za marefari wakiwa wanazituma live, salamu zao tumezipata. Kwa hiyo na haya yote yatakuja kuwekwa sawa kupitia kile ambacho kinapangwa na club na namna ambavyo uongozi wa juu utakuja na tamko rasmi. Lakini kikubwa lazima watu wajue kwamba Yanga Afrika tuko kwenye kipindi cha kuijenga timu. Lazima tukubaliane kwamba mwalimu atafanya rotation, lazima tukubaliane kwamba mwalimu atatengeneza ule kile ambacho atakiona yeye ili kupata first 11 ya uhakika.
Wachezaji wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes kesho saa 1 usiku wataingia katika mchezo wa kufa ama kupona dhidi ya Gambia ili kuibua na matumaini ya kusonga mbele kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya vijana inayoendelea nchini Mauritania. Philip Cyprian mwenzetu anayo maelezo zaidi.
Tanzania na Gambia zinaingia katika mchezo wa pili. Timu hizi zote zimefungwa katika mchezo wao ya kwanza na tayari wamekwenda kujiuliza namna walipojikwaa, na safari hii basi wanakutana wenyewe kwa wenyewe wakiwa wote wamefungwa, na ni mchezo wa kufa na kupona, kwa maana kwamba wote hawana pointi, na atakayeteleza katika mchezo huu atakuwa ameanza kuyaaga mashindano haya ya Kombe la Mataifa Afrika hapa Mauritania.
Watu wengi wa nyumbani wasizania kwamba mashindano haya ni mashindano mepesi, na nilishasema from the beginning kabla hatujaja hapa, wenzetu wana umaarufu wa majina ya timu zao, maandalizi mazuri sana, lakini kingine ni kwamba wenzetu ni watu ambayo wameshayazoea haya mashindano. Sasa sisi tunakuja kushindana kwa sababu tumepata nafasi. Kwa hiyo kupata nafasi ni jambo moja, lakini kuja kushinda au kufanya vizuri ni jambo jingine. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kupambana ili tuweze kushindana na hao ambao wako vizuri.
Tumejiandaa dhidi ya mchezo wa Gambia, tunaheshimu wapinzani wetu, ni timu bora, ndio maana ipo kwenye mashindano, na sisi kama sisi tumejiandaa kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa kila mchezaji yuko na spirit kubwa ya kuweza kupata matokeo kwenye michezo iliyobaki.
Gambia ikiwa nayo imejeruhiwa katika mchezo wa kwanza inacheza na Tanzania, nayo ikitafuta pointi 3 kama ilivyo kwa Tanzania.
Thank you, Desmond. For us, as you said, we give a good account of ourselves despite the defeat.
Kwetu sisi tumejipa moyo, ijapokuwa tulifungwa, tumeyafanyia kazi yale yote yaliyojitokeza katika mchezo.
Came through improved in the game. Thank you.
Katika camp kila kitu kipo salama na tuko tayari kwa mchezo wa Ijumaa hii.
Normal but we are ready to next game, inshallah, tomorrow. Yeah.
Morocco ambayo iliifunga Gambia wenyewe wameonyesha nia ya kutaka ushindi katika michezo yote, ijapokuwa wanaona kuna kizingiti kikubwa dhidi ya Ghana katika mchezo wao wa Ijumaa hii.
Les attentes, c'est un tournoi à gérer لأنه
Matarajio yetu ni kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri, na tunajua tunacheza na timu ngumu kama ambavyo Ghana ilivyoonyesha mchezo wake wa kwanza.
une compétition
Kama kocha alivyosema, mchezo hautakuwa mrahisi. Tunajiamini na tutashinda michezo yetu ijayo.
نقولها بانني تايق في اللعابه 100%.
Katika mchezo wa Gambia na Tanzania Ijumaa hii, kabla ya kuanza kutakuwa na dakika moja ya maombolezo kwa msiba wa kitaifa nchini Tanzania wa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi. Katika mchezo huo wachezaji wa Ngorongoro Heroes watavaa vitambaa vyeusi kama ishara ya msiba wa kitaifa. Mimi ni Philip Cyprian, Nouadhibou, Mauritania.
Tuangalie ujumbe wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo umewasili mjini Nouadhibou nchini Mauritania ukitokea Tanzania na kukutana na wachezaji wa Ngorongoro Heroes kwa lengo la kuwapa hamasa kuelekea michezo miwili kati ya Gambia pamoja na Morocco.
Nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba serikali bado iko pamoja na timu hii, na ndio maana Waziri Bashungwa ameona kwamba tuwepo tufuatilie hatua kwa hatua kile kinachoendelea. Mjue tu kwamba Watanzania wako pamoja na ninyi, wanaendelea kutuombea. Hasa kwanza tuwe na afya njema, alafu matokeo ya mchezo yatadetermine uwanjani. Nipende tu kuwatia moyo kwamba mchezo ni mchezo, kila mtu amekuja kushindana. Kama ambavyo tulijiandaa na wenzetu pia wamefanya nini?
Wamejiandaa. Niwatie moyo wala msikate tamaa kwa matokeo yaliyopita. Bado tunayo michezo miwili mbele yetu ambayo tunaamini kwa uwezo wetu wa kawaida yale ambayo tumefundishwa, lakini pia Mwenyezi Mungu na baraka zake, tunatarajia kuona matokeo kutoka katika mchezo ule, kwa sababu dakika 90 ndio mwamuzi wa kila kitu. Kwa hiyo tutaendelea kuombeana na wenzetu wa Tanzania wanaendelea kutuombea kwamba michezo iliyobaki wachezaji wote wawe na afya njema na timu nzima na pamoja na benchi ya ufundi, na hatimaye waweze kufanya vizuri katika michezo hiyo iliyobaki.
Basi mpaka kufikia hapo nasema tuna ziada katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omar Katanga. Uwe na usiku mwema.